Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, Konde Boy ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya game ya muziki wa kizazi kipya, na athubutu kusema kwamba ni moja kati ya msanii ambaye ametoboa mapema sana, kwa maana kwamba mafanikio yake yameanza kuonekana mapema sana kupitia game muziki wa kizazi kipya ambayo anaifanya. Nafikiri anaishi kwenye kile ambacho mwenyewe amekuwa akikizungumzia kwamba never give up. Kwa hiyo ni moja kati ya msanii ambaye anaonekana kabisa kwamba haku give up, na sasa hivi matunda yameanza kuonekana kwenye zile jitihada ambazo alikuwa akizifanya mpaka kuweza kutoboa na kuweza kumake some monies, na kama yeye ambavyo anasema kwamba sasa hivi anatengeneza hela zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni moja kati ya msanii ambaye ameweza kufanikiwa kuweza kuwa na mkwanja, lakini pia kwenye mafanikio ambayo Harmonize ameyapata, ameanza kufanya vitu ambavyo ni vikubwa na vitu ambavyo ni vizuri kwenye jamii, lakini pia hata kwa watu wake wa karibu. Mwaka jana Konde Boy alisema kwamba atahakikisha kwamba pale kijijini kwao anajenga nyumba, kwa maana ya kwamba kutakuwa na kama empire fulani hivi ambayo ataitengeneza Konde Boy, kwa maana kila ndugu yake atamjengea nyumba. Hiyo ni moja kati ya ahadi ambayo ameshawahi kuitoa mtu mzima Harmonize. Sasa achana na hiyo, sasa hivi vitu ambavyo anavifanya vimekuwa ni surprise kubwa kwa watu wa karibu, lakini pia hata mashabiki ambao wamekuwa wanamfuatilia. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameaddress ama aliaddress kuhusiana na kumpa gari baba yake mzazi, lakini pia kumpa gari mama yake mzazi. Kupitia Insta story ya Harmonize TZ kwenye ukurasa wa Instagram aliweka picha ya mama yake mzazi ambayo nyuma yake kunaonekana kuna gari moja la kifahari ambalo lipo kwenye parking, na Konde Boy akasindikiza na ujumbe ambao aliandika Mama Konde Boy with new car. Ndivyo ambavyo aliandika Konde Boy ama Harmonize kupitia kwenye Insta story yake, lakini pia baadaye akaweka picha nyingine ambayo inamwonyesha baba yake mzazi na Harmonize, na nyuma yake limepaki pia gari ambalo linaonekana pia ni la kifahari. Harmonize akasindikiza na ujumbe ambao aliandika Mzee Konde with new car. Hivyo ndivyo ambavyo alifanya Konde Boy, ama ndivyo ambavyo aliweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Harmonize amemnunulia baba yake mzazi gari, lakini pia amemnunulia na mama yake mzazi zawadi ya gari. Kwa hiyo maisha tayari yameshaanza kubadilika, ama maisha yamebadilika kupitia kazi ama kupitia sanaa ya muziki wa kizazi kipya ambayo Harmonize yupo kwa sasa hivi na anafanya vizuri. Ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri. Lakini pia juzi kati kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliwahi pia kuaddress kumpatia zawadi ya gari kwenye siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa moja kati ya mshikaji wake wa karibu, namzungumzia Jose wa Mipango, ambaye pia alimzawadia zawadi ya gari. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida kwa Harmonize kufanya vitu hivi kwa watu wake wa karibu ama kwa watu ambao amekuwa nao kwa muda mrefu sana, lakini pia kubwa zaidi kwa kitu ambacho amewafanyia wazazi wake ni kitu kikubwa sana ambacho baadhi ya watu pia hupenda kufanya hivi, lakini pia inawezekana kwa sababu ya uwezo ambao anao mtu mwingine anashindwa kabisa kuweza kuafford, kwa maana kuweza kutimiza hili, lakini Harmonize ameweza. Na of course kupitia Dundee TV sisi tunampa big congrats, kwa maana tunampongeza kwa hatua hii, lakini pia kwa mafanikio ambayo anayo sasa hivi. Nafikiri pia ameweza kukumbuka kule ambako alitokea. Wazazi unaambiwa kwamba ni nguzo muhimu na mzazi ni Mungu wa pili, yaani ukimtoa Mwenyezi Mungu anayefuata ni mzazi ambaye alikuzaa. Hivyo ndivyo ambavyo ipo na inakaa hivyo na inafahamika hivyo. Kwa hiyo hongera kwa mtu mzima Harmonize, ni mfano wa kuiga kwa wasanii wengine pia ambao pia wamefanikiwa kupitia kwenye muziki wa kizazi kipya. Wewe umeshawahi kumfanyia nini baba ama mama yako mzazi kupitia kwenye vitu ambavyo unavifanya? Mafanikio yako yanawezekana hawa watu wana mchango mkubwa. Je, kitu gani ambacho umewahi kuwafanyia? Hebu niandikie comment yako ni ipi ama maoni yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho amekifanya mtu mzima Harmonize. Baki na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada ya hapo taarifa hizi zitakufikia anytime popote pale ambapo Utakuwepo. For now mi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, then ukanicheki, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA. Siku hizi hata conductor basi upati bila mchongo.